Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV. Ni exclusive nyingine tena tunakutana hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic na leo tumemweka kati mmoja kati ya maartists maarufu sana kibongo bongo, namzungumzia Mabeste. Ni story nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana yeye na mahusiano yake, lakini pia ukimya wake, nini kinatokea na nini kinaendelea. Yote kwa yote atapata kutufungukia na kutuwekea wazi moja badala ya jingine. Mambo vipi?
Da, mzuka sana ise.
Uko poa?
Yeah, niko poa sana.
Bwana Mabeste, mashabiki zako wana hamu sana ya kutaka kujua nini kinaendelea, kwa sababu toka umetoa ngoma ya Simba umekuwa kimya.
Yeah. Mara ya mwisho wakati naachia Simba, kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa kwenye upande wa teamwork. Kwa hiyo nikawa na tuseme ule ukimya wote nilikuwa ni katika engo ya kujipanga zaidi na kujua jinsi gani ambavyo naweza nikarudi, kwa sababu nilikuja kugundua kwamba industry yetu sasa hivi iko mbio sana, yani inakimbia sana tofauti na zamani. Zamani ulikuwa unaweza ukaachia nyimbo mbili mwaka mzima, lakini this time mwaka mzima unaweza ukakuhitaji, yani mwaka ukakuhitaji uachie nyimbo si chini ya 6 au 7, na zote zikiwa ziko kwenye kiwango cha ubora zaidi kwenye audio na video pia. Kwa sasa mimi hicho ndio kitu kilichokuwa kinaniangusha. Kwa hiyo nikaona okay, wacha nijikusanye niweze kupata teamwork nzuri ambayo nikiingia nayo kwenye industry basi nitakuwa nina uwezo wa kukimbizana na mziki ama kukimbizana na soko ambavyo liko sasa hivi, ili mashabiki waweze kupata kila kitu kwa wakati.
Okay, sawa. Story kubwa pia ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni minong'ono ya hapa na pale kuhusiana na mahusiano yako ama ndoa yako. Ni baada ya mtangazaji wa Clouds Diva kuposti katika akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mahusiano yako kwamba kwa sasa mmetengana na mke wako, yeye yuko Moshi, wewe uko Dar es Salaam na vitu vingi kama hivyo. Mashabiki wana kiu, wana hamu ya kutaka kukusikia wewe mwenyewe. Kuna ukweli kuhusiana na hili ama kuna nini?
Yeah, kuna baadhi ya vitu ni vya ukweli, baadhi ya vitu sio vya ukweli. Kuhusu kwamba mimi na Mama Kendrick tuna tofauti, tuna conflict naweza nikasema ndani ya ndoa yetu. Yeah, kuna conflict lakini bado hatujatengana. Bado hatujaachana na yani my ambition ni kupambana kuhakikisha hizo conflict zinaisha, ni tunarudi katika amani na furaha ambayo ilikuwa mwanzo. Lakini pia ningependa kuambia watu kwamba sio kitu cha ajabu sana kugombana ama kutengana, sio kitu cha ajabu sana. Kama ikifikia stage tukashindwana kabisa kwa hichi tulichokuwa tumekianzisha, pia kutakuwa hakuna cha ajabu. Na pia hata yeye pia nitambarikia yeye huko anakoenda aweze kwenda kuishi katika maisha mazuri zaidi, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo. Katika mahusiano. Kugombana ni moja ya mahusiano pia, kutengana ni moja ya mahusiano pia. Yani ndio vitu ambavyo viko ndani ya mahusiano. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano, kupendwa expect na kuchukiwa expect pia.
Pia inasemekana kwamba Mama Kendrick yuko Moshi na wewe uko Dar es Salaam. Je, hapa vipi?
Hapana, hapana. Yeye yuko hapa Dar es Salaam. Hayuko Moshi, yuko hapa Dar es Salaam. Ndio maana nikasema kwamba kuna vitu ni vya ukweli na kuna vitu ambavyo sio vya ukweli. Sio vya ukweli. That's why hizo post pia hata mimi mwenyewe nimeziona, lakini nimezisoma tu basi. Wanasemaga kwamba hata umbea pia una ukweli ndani yake. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vina ukweli ndani yake na kuna vitu havina ukweli ndani yake, lakini pia still siwezi kwenda kucomplain kwamba ulichoongea sio cha ukweli ama nini. Inawezekana na yeye pia amepata story somewhere ambayo ikamfanya aone hiyo story ina evidence za kutosha. Ndio maana akaweza kufanya vile. Lakini between ya mimi na Mama Kendrick, yeah, tuna conflict za zetu si mimi na yeye, lakini tupo katika engo ya kusort out.
hii issue iishe. Ikishindikana basi nitasema kwamba sasa hivi niko single.
Mama Kendrick yuko Dar es Salaam na wewe uko Dar es Salaam. Je, mnaishi pamoja huku mkisubiria solution ya tatizo lenu ama kila mmoja yuko kivyake, mmetengana kwa muda?
Tumepeana space. Tumepeana space kwa sababu kila mtu anahitaji kujitafakari, anahitaji kujitafakari, kujijua zaidi kwenye engo ambayo yani kila mtu anahitaji kujijua ili ajue anachukua maamuzi gani, kwa sababu ndoa ama kuishi pamoja, kuwa na watoto ni moja ya maisha katika maisha ili mtu aweze kuishi, lakini still kila mtu ana ndoto zake, kila mtu anatamani aje kuwa mtu fulani, kila mtu anatamani, kila mtu kuna kitu anatamani. Mimi kuna maisha na yani kuna ndoto natamani kuitimiza na yeye kuna ndoto anatamani kuitimiza. Kwa hiyo mimi binafsi sitapendezwa kwamba nione kwamba yeye anashindwa kutimiza ndoto yake kwa sababu ya familia tuliyoianzisha, ama na yeye pia sidhani kama atakuwa anasikia raha kuona kwamba ndoto yangu inakufa kwa sababu ya familia tuliyoianzisha. Kwa hiyo tumepeana space. Hii space ina uwezo wa kututibu vitu vingi sana na ina uwezo wa kutupa majibu mazuri sana katika decision, katika kuamua kwamba okay, tutakapokutana kila mtu awe na maamuzi sahihi kwamba bwana okay, mimi nimeamua hivi na yeye ameamua hivi. Itakuwa ni kitu ambacho akisema ameamua hivi na mimi nikisema nimeamua hivi, basi itakuwa ni nimemaanisha ama yeye amemaanisha.
Kwa kipindi hiki ambacho mmetengana, kuna mawasiliano yoyote baina wewe na yeye labda?
Yeah, mawasiliano yapo kwa sababu tuna watoto tayari. Yeah, kwa hiyo watoto ndio wanaoweza kutufanya tuweze kuzungumza. Yeah, japo kuwa mawasiliano hayawezi kuwa tena kama mwanzo kwa sababu mi binafsi nimempa space kubwa sana hii ili aweze kutafakari, kwa sababu haya maisha ni ya hiari, kuishi na mtu ni hiari, sio kitu cha lazima wala sio jambo kwa sababu wewe ni mke wangu basi lazima ufanye hivi, lazima hivi. Hapana, mimi sio mwanaume wa design hiyo. Mimi ni mtu ambaye napenda kila mtu awe free na maamuzi yake binafsi.
Kwa kipindi hiki ambacho mmetengana, mara mwisho mmewasiliana lini?
Na hata juzi tumeongea, juzi I mean kwamba ilikuwa ni Ijumaa, yeah, Ijumaa tumeongea. Yeah.
Inasemekana tayari umeshaanzisha mahusiano, una mahusiano mapya, na hili nalo vipi?
Mahusiano mapya hapana, sina mahusiano mapya. Unajua ni ngumu nikianzisha mahusiano mapya sasa hivi, hizo ni stress kiukweli. Kwa nini nasema ni stress? Kwa sababu huku niliko sasa hivi kama nimetoka basi nikaenda kuanzisha mahusiano mapya, hayo mahusiano mapya yana uwezekano mkubwa sana yasidumu, kwa sababu siwezi kujua nimeingia kwenye hayo mahusiano kwa sababu ya nini. Aidha ni stress na ni upweke umeshanipata Lakini sio kwamba nimeingia kwa sababu nahitaji. Sasa kama ni upweke, nikianzisha mahusiano mapya kwa sababu ya upweke, kuna wakati upweke utaisha. Kwa hiyo inamaanisha yule nilioanzisha naye mahusiano nitaachana naye. Na naweza nasema kwamba mimi sio mwanaume ambaye nahitaji kuwa na wanawake tofauti tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu amenibariki kunitoa oga huko, sinaga hiyo hulka. Hulka yangu mimi ni kuwa na mwanamke mmoja tu, alafu nikishakuwa na mwanamke mmoja nikiwa na hakika kwamba huyu ananipenda na mimi nampenda, basi ni concentrate na mambo mengine, kwa sababu wanawake pia wanapoteza time sana. Kwa hiyo sina mahusiano mapya bado, sina. Na hata kama nitaanzisha mahusiano mapya siwezi kuanzisha kwa wakati huu, nitaanzisha baada ya muda mrefu sana kupita.
Okay, tulizoea kuwaona mnapostiana sana Instagram, lakini kwa kipindi kirefu hatujaona mkipostiana. Au kwa sababu ya matatizo yaliyokuwepo ndio imepelekea msipostiane ama ni nini?
Hapana, kutokupostiana sidhani, maybe sijajua kwa upande wake, but mimi kama mimi nilikuwa nimeona Kuna wakati kwanza ulikuwa umefika, niliona kwamba it's too much. Family too much. Yani kila picha, yani niliona kwamba page yangu imejaa familia sana. Kwa kuna wakati pia ulifika nikasema okay, ngoja nipunguze hii. Acha niwasaulishe watu. Unajua inafika stage kwamba hata unapoenda kwenye interview unakuwa unaulizwa maswali ya familia sana kuliko kazi ile ambayo imekupeleka pale. Kwa hiyo nikagundua kwamba kwenye vichwa vya watu almost ni familia imewakaa sana kuliko mabeste. Sasa hiyo ni moja pia ambayo mimi ilinifanyaga pia tangia nyuma nikapunguza kuposti picha za familia, nikapunguza kuposti mimi na mke wangu, nikapunguza kwa sababu niliona kwamba family kama family, watu washajua nina family tosha, basi itatokea, lakini isiwe kila mara, kwa sababu hata ukiangalia hawa maselebu wakubwa duniani wana familia, lakini ukiangalia hata page zao zile za sanaa wanaoifanya hazijatawaliwa na hiyo familia, zimetawaliwa na kazi ile wanaoifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya kwanza ambayo iliyofanya nikapunguza mimi kama mimi, but sio kwa sababu labda nilikuwa nina chuki sasa ama nilikuwa tayari nina maugomvi na yeye nikasema kwamba okay nianze kupunguza. Haimaanishi kumposti, kuto kumposti haimaanishi tayari yeye, unajua yeye tayari ameshapiga muhuri. Yani mimi nimeshapiga muhuri kwake na yeye ameshapiga muhuri kwangu. Kwa maana hiyo haifutiki tena milele na milele na milele na milele.
Kwa kipindi hiki ambacho mpo kwenye matatizo kidogo, vitu gani sana una miss
Kutoka kwa Mama Kendrick?
kutoka kwa Mama Kendrick?
I swear simisi kitu. Why? Niulize. Simisi kitu kwa sababu sijawahi kuwa hivi kwa muda wa miaka 8. Yani sijawahi kuwa peke yangu kwa muda wa miaka 8. Mimi tangu nimekutana na Mama Kendrick tuko pamoja hivi mpaka hivi tumegombana. Ye yuko huko kwa ndugu zake na mimi niko huku ambako niko. Miaka 8. Kwa hiyo haya maisha ambayo nayoishi sasa hivi naona ni maisha mapya. Ni maisha ambayo yananipatia muda mwingi pia wa kufikiri. Ni maisha ambayo ni maisha mazuri. But sio maisha mazuri kwa muda mrefu. Mimi ni maisha mazuri kwa sasa kwa sababu ni kama vile mtu ambaye alikuwa amekaa sehemu moja kwa muda mrefu sasa ametoka. Au ni kama vile labda umetoka sasa, labda umekaa Dar es Salaam muda mrefu sasa umetoka, unaambiwa umeachiwa uwe free, kwa unaenda Mwanza, unaenda wapi, unaenda mbugani, unatoka unaenda Kenya, kwa hiyo unajisikia raha unapoambiwa time imeisha unatakiwa urudi, unaona no bwana. Yani kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi nahisi nilikuwa sijavifanya, sasa this time najikuta navifanya. Kuna enjoyment nyingi nilikuwa sijazifanya, this time nazifanya. I'm okay, I'm very okay. Hata akili yangu naona inazidi kumachua zaidi, imerefresh, yani nimerefresh zaidi. Kwa hiyo nimemiss watoto tu. Yeah, kwa sababu watoto nimemiss kwenye sometimes, unajua mimi nilikuwa nimezoea nikiwa nyumbani nakula na watoto. Hiyo nimemiss kwa sababu nikiwa nakula sometimes ndio huwaga namkumbuka Kendrick, namkumbuka na Kelly kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nasumbuana nao kwenye upande wa kula. So wale nawamisi sana, nawamisi sana kwa sababu niko care sana na wale watoto pia. Najua kwamba okay, wanavyokuwa mbali, je, watakuwa na ile afya ambayo mimi waga nikiwa nahakikisha watakuwa wanapata chakula, wanakula kwa wakati vile ambavyo nikiwaga wanakula, kwa sababu hao ndio peke yake mimi nina worry nao. Sina worry na mama yao, kwa sababu mama yao akisikia njaa atakula, mama yao akiwa na tatizo lolote anaweza kujitake care. Lakini je, hawa watoto ndio kitu peke yake na worry, kwa sababu ni wadogo bado hawawezi kujifanyia vitu vyao wenyewe. Lakini hao wengine wakubwa sijawamisi bado.
Vitu vitatu ambavyo unapenda kwa Mama Kendrick.
Unajua sijui vitu vitatu tunavyopenda kwa Mama Kendrick.
Viwili. I don't know.
Kimoja?
I don't know. Kimoja.
Hakuna.
Oh, okay, kimoja. Kitu napenda ni anajua, I don't know. I don't know. I don't know.
Una neno gani la kumwambia sasa hivi kama anakuangalia kupitia Bona TV?
Mama Kendrick, yeah, nampenda na siwezi acha kumpenda. Nitampenda milele kwa sababu ni kashakuwa ni mwanafamilia wangu. Yaani hata kama mapenzi mimi na yeye yataisha ama yataisha, lakini yataisha katika engo ya kwamba huyu sio mke wangu, ila atabaki kama mzazi mwenzangu. Sometimes ataweza kukaa kama dada, ataweza kukaa kama rafiki. Kwa hiyo huu ni upendo pia. Kwa hiyo siwezi acha kumpenda na siwezi weka chuki ndani yake, kwa sababu nikiweka chuki ndani yake tutashindwa kulea watoto wetu ambao tayari wako tayari na ni wakubwa na wanatuhitaji sisi ili waendelee kuishi. Kwa hiyo mimi nampenda always, na hata maisha ambayo maybe ikifika stage kwamba yeye aka move on, basi nitamtakia maisha mema huko anakoenda, ili aweze kuendeleza kile anachofikiri kimo ndani yake na kitaonekana na kitamfanya yeye ajisikie yuko duniani.
Labda source ya matatizo ni nini ilikuwa kufikia situation hii?
Sasa matatizo ni I don't know. I don't know, that's why hata umeniuliza una vitu vingapi ambavyo unavipenda kwa Mama Kendrick, nikakwambia kwamba nikafikiri, lakini nikakwambia hamna, kwa sababu the same to matatizo kwamba I'm trying to ili hapana, ili hapana, ili hapana, ili hapana. Kwa hiyo I don't know, lakini tunarudi pale pale kwamba kwenye maamuzi ya mtu katika kuamua, unajua hiyo ni haki ya mtu kwamba wewe unaposema bwana, mimi sitaki, nataka hivi, mimi sina haki ya kukwambia hapana, fanya hivi. Umeshanipata? Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo mwisho wa siku mtu kama mtu mwenyewe ana haki ya kufanya kile anachotaka kufanya. Kwa hiyo I don't know, maybe kuna mabadiliko ambayo yamejitokeza ndani yake, lakini hayo mabadiliko pia ana haki ya kuamua chochote juu ya hayo mabadiliko. Umeshanipata? Lakini mimi kama mimi I don't know. I don't know. But naweza nikasema tu ni kwamba kama vile umeamka asubuhi unakuta kuna manyunyu, basi huwezi kuanza kublame kwamba bwana, kwa nini kuna manyunyu na wakati nimezoea kuamka nakuta jua. Umeshanipata? Cha msingi nitaingia ndani nitavaa sweta ili nisipate baridi. Umeshanipata? Niendelee kuishi. Kwa hiyo hali imetokea kama hivi, mimi cha msingi ninachokiangalia kikubwa, hata kitu ambacho kikubwa nachojifunza sasa hivi ama ninachojaribu kukifanya, najaribu kuwa sawa, kujitengeneza kuwa sawa kiakili, kujitengeneza kuwa sawa katika engo ya kuangalia jinsi gani naweza kutibu moyo wangu ili niendelee kusurvive, niendelee kuishi, kwa sababu bado nahitajika na watoto wangu, nahitajika na mafansi wangu, kuna watu wanampenda MABESTE. Kwa hiyo mimi ni bado nahitajika kuihudumia jamii. Kwa hiyo hili ni moja ya, naweza kusema ni moja ya changamoto ama ni moja ya chachu ambayo imetokea, lakini haiwezi kuwa sababu ya mimi kutokuendelea. Haiwezi kuwa sababu ya mimi kutokuendelea kucheka. Haiwezi kuwa sababu ya mimi kutokuendelea kuenjoy ama kutokuendelea kufanya maisha. No, it's a life. Kwa hiyo but I don't know. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kutafuta sababu ni nini, sababu ni nini, sababu ni nini. Sababu ni maamuzi yake pia. Kwa sababu yeah, I don't know.
Okay, matatizo yalivyotokea, labda nani aliwahi kufikisha kwa wazazi ili swala mpaka likafika kuwekwa kitako na mkawa mnatafuta solution?
Yeah, mimi nilipeleka hili swala kwa wazazi. Yeah, nilipeleka kwa wazazi. Nilipeleka kwa wazazi, lakini nilipeleka kwa wazazi katika engo ya mimi unajua katika maisha sijawahi kuamini watu sana. Yaani naposema sijawahi kuamini watu kwamba sijawahi kuamini watu kwenye mahusiano, yani kwamba mke na mume alafu tuite watu watusuluhishe. Sijawahi kuamini hiyo, kwa sababu mimi naamini kwamba kama tulikutana wawili tukakubaliana wawili, basi hata katika kusort out tutasort out wawili, maamuzi tutatoa sisi wawili. Hakuna mtu mwingine anayeweza akakuconvince wewe ama akaniconvince mimi ili wewe ufanye ambacho mimi nachotaka ufanye, ama wewe ufanye mimi nifanye kile ambacho unachotaka nifanye. Sijawahi kuaminigi. Mimi naaminigi kwamba kila mtu akimsikiliza mwenzie, akishamuelewa mwenzie anataka nini, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hata nilivyoshirikisha wazazi, niliwashirikisha wazazi katika engo ya kwamba tuna matatizo, lakini I believe kwamba tutakaa sawa.
Okay. Umemchora tattoo mama watoto wako, labda ikitokea mmeachana kabisa, kuna mpango wa kuifuta ama vipi?
Tattoo. Hii tattoo sijajua, ila siwezi kuifuta. Siwezi kuifuta kwa sababu hii ni familia yangu, najua. Huyu Lisa, huyu ni Kaylin, huyu ni Kendrick. Hapa ni familia yangu yote. Kwa hiyo hata huyu Lisa ni mwanafamilia, kwa sababu bila Lisa kusingekuwa na Kendrick, kusingekuwa na Kaylin. Kwa hiyo nikiifuta ni kama namchukia. Nilikuwa nimefikiria kwenda kuikoleza. Yaani nitengeneze iwe na mbwembwe nyingi, yani iwe Lisa ukiisoma imekaa kama risasi, ukiisoma yani ieleweki, ila utajua tu kwamba yani iwe na mbwembwe nyingi hapo. Kwamba kweli yeah, yani iwe na vitu vingi, lakini isikae katika engo kwamba unajua kama hii imekaa ni ya kizamani, lakini kwa mfano kama nikienda kuibadilisha nitaibadilisha iwe sasa ya kisasa zaidi, kwamba hata kwa mbali ukiangalia kwa shingo hapo unaona Lisa. Ukiangalia vibaya vibaya vizuri vizuri unaona kama risasi.
Okay, kwa kipindi hiki ambacho tayari kwenye mitandao kumekuwa na titivu hilo hapo kwamba mmetengana, mmeachana, vipi usumbufu kwa wanadada?
Usumbufu ni mwingi sana. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa sijawahi kujua. Unajua sijui ni kwa nini, kumbe unajua mimi nilikuwa sijawahi kukaa kwenye, yani kumingo, inaposema kumingo sijawahi kuwa single kwa miaka 8 mpaka sasa hii ndo ni tuseme sasa hii ndo niko flexible. Lakini naweza kusema kwamba kuna vitu vingi nilikuwa nishasahau, kuna maisha mengi nilikuwa nimeyasahau. Sasa hivi naona kumbe watu wako gitu, yani kuna watu wako gitu, yani wakijua tu uko solo, yani wako tu, yani unaona kwa mfano kama sasa hivi BM kuna message unapata nyingi za wanawake pia, simu ya wanawake wamekuwa so close.
Simu wapo katika ambao wamekufuata DM, wamekupigia simu, wapo baadhi ya mastaa?
Sasa kuna mmoja nilicheka hiyo, kuna mwanamke mmoja aliniandikia, wewe muoe rafiki yangu huyo amefanana sana na Lisa, akamwasha akamtag mwangalie tena atakuzalia watoto wengine wazuri kweli kushinda hawa, hebu mwangalie wewe, nikalazimisha na vidole leo, nikacheka sana. Yeah, kwa hiyo iko, lakini it's funny kwa sababu pia wananipunguzia stress kwamba unaposoma zile message na nini una enjoy. Nachukulia kama ni enjoyment tu. Yeah, lakini siwezi kurudi kule ambako nilipokuwa miaka ile ya nyuma kabla sijakutana na Lisa. Na hapa nilipo sasa hivi ni mtu mwingine ambaye nimezaliwa upya tena. Kwa hiyo naendeleza ile heshima ambayo tayari niko nayo katika kutengeneza future yangu mimi na watoto wangu. Na
Nimekuuliza katika DM simu ambazo umepigiwa, wapo mastaa ambao wamekutafuta kutaka kuwa
yeah.
kama wangapi?
Wapo wanawake, wapo wanafika hata 6 hivi.
Wanataka kuwa nawe kimahusiano.
No, sio kimahusiano exactly. Unajua mtu hawezi kuambia straight kwamba anataka mahusiano na wewe, lakini still the way vile ambavyo unavyochekiana naye na Na vile the way ambavyo ameanza kukucheki baada ya kuona wewe uko kwenye matatizo ya ndoa, ndo unazidi kwa hiyo sisi mwanaume unajua tu kwamba okay, mbona alikuwa anchekigi kipindi kile niko na mama watoto tunafurahi tunacheka na vitu kama hivyo, why this time? Kwa hiyo unajua kwamba hapa kuna temptation ambazo zinaweza zikafanya jambo fulani litokee. Yeah. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi mwenyewe jinsi gani ya kuhandle, na at the same hata hao wanavyonicheki mimi pia sioni kwamba ni unafanya vibaya, hawafanyi vibaya, it's a love, but katika love ikizidi ndo mtu anashindwa kui, yani mtu anashindwa kui control. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu anaweza kufanya hivyo, ni mimi mwenyewe jinsi gani ninavyopokea. Kwa ninavyomkaribisha mtu ndo naweza nikamfanya awe rafiki, naweza nikamfanya awe mpenzi, naweza nikamfanya vile ambavyo nataka kumfanya mimi. Kwa hiyo mimi heshima yangu ndo naweza ikamfanya huyu mtu aweze kuwa mtu mzuri kwangu, ama huyu mtu tusiweze kuendelea kuishi.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki zako, kwa sababu wanaamini kwamba unakuja upya kama ulivyosema, kuna nini umeandalia, unakuja vipi au chochote kile unawaambiaje?
Mimi ningependa kuambia kwanza mwezi wa 10, tarehe za katikati hapo kwenye 10 na ngapi hapo, nitakuwa nita release track, but sijajua ni tarehe ngapi, ila nitawaambia watu ni tarehe ngapi ndani ya mwezi wa 10. Najitahidi kujipanga zaidi mimi na teamwork yangu, na ili tuweze kuja vizuri katika kwa sababu sasa hivi naamini nitafanya muziki katika engo ambayo ya watu watafurahi sana. Watafurahi sana. Siwezi kuwa promise nitakuwa katika speed gani, but naamini a lot of people ambao walikuwa wame give up ama wameanza kuona da tunaelekea wapi na huyu Mabeste, wataanza kufurahi na wataanza kupata ile vibe kama ya mwanzo ambao walikuwa wanaipataga hapo awali. Kwa hiyo mwezi wa 10 watu wa expect kitu kutoka kwangu. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you so much. One love sana, I say.
Okay, alikuwa ni Mabeste, amesanuka mwanzo mwisho kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake kwamba ni kweli wana matatizo lakini bado hawajaachana, na ikifika hatua ya kuachana basi ataongea kwa sababu hakuna sababu ya kuweza kuficha. Lakini pia wanadada, usumbufu umekuwa mwingi DM. Lakini pia ngoma zake mpya haya anakuja kivingine mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tumsubiri wale wote mashabiki wa Mabeste, mashabiki wa muziki mzuri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.